Seleman Kidunda. Paulo Kamata.
Hili nanunua mishamba, nimechoka kuhesabu weusi kimo, wakipima tunavunja kilo na ua ua.
Ana ushindi 8, ametoa KO 2 na hajawahi kupoteza mchezo hata mmoja. Staili ya sio nyingine bali orthodox.
Watu wanaocheza uzito huu hapa. Hili ni pambano la raundi 10 na bahati, ina maana mnapopigania mpaka mkanda sifa zenu ni kubwa hapa, na ndio mwanzo wa kulichallenge hata.
Bingwa kupiga magumi mazito mazito, na yule anaye yeye huwa anasema hataki kulaza, na nadhani hiyo ndio tahadhari ambayo sema nazisikia ngumi zako, sina wasiwasi nazo, niko vizuri.
Anapita ngo ana ngumi kali sana left hook, kwa hiyo angalie sana. Dunda bila we makini, asijisahau juu.
Kamata, yani kama ameingiwa na ubaridi fulani hivi.
Class, unadhani kwa nini kabadilisha style Kidunda? Kwa sababu mapambano mengi alipigana anaanza kushambulia kwa spidi kubwa na ngumi nyingi kuanzia raundi ya kwanza. Kwa nini leo kama amekuwa akipiga na kusoma?
Lazima asome kwa sababu anajua anapigana naye ni mzoefu, kwa hiyo lazima awe makini zaidi. Kwa sababu anapigana naye ni bondia mzuri, kwa hiyo lazima kidogo umakini uwepo. Na vile vile naona kabisa ni ya kwani ya kujisoma.
Ngumi zinapigwa. Je, tutarudi kama tulivyoanza kwamba likikupata twende wote?
Kidunda siku zote anapiga ngumi, ana ngumi moja, ana ngumi za aina yote, kwa hiyo utapokuja na utapopigwa hivyo.
Onyesha mchezo mzuri.
Bwana ya Olympic, michuano ya Jumuiya ya Madola amekwenda sana kama anapiga jab, lakini kila anaposogea macho yanavimba.
Zinanasa.
Sijui kama mimi naona vizuri, lakini unaweza ukaniambia class.
Lakini mtu hawezi kujua. Kwa tushangaa mtu anavimba tu lakini hujui anavimba.
Sasa class.
Raundi ya pili naona Kidunda anaenda vizuri. Kamata naye kidogo sasa hivi kachangamka changamka kidogo, lakini Kidunda anaenda vizuri zaidi. Mchezo unaenda vizuri. Mabondia wako vizuri na Kamata naye Kidunda.
Sasa hii inamfanya Kidunda azidi kuscore.